Hey, what's up, Anchored Men? Karibuni sana for yet another amazing and exciting episode. Thank you for always tuning in. Today we have an exciting conversation. I have a friend and a wonderful guest that I'm bringing on board leo. Wacha tumkaribishe the Anchored Man huyu, huku tunapeanga msee drum rolls. Kim, karibu sana.
Yeah. Asante sana Pasi.
Good to see you.
Good to be seen.
Huku tumefurahi bana umefika huku hivi mtaa.
Asante, asante. Yeah.
You can introduce yourselves, ambia wasee who is Kim,
Ah,
probably what you do, kile unafanya.
yeah.
Conversation you pick from there.
Okay. Naitwa Kimani Kang'ethe.
Yeah.
Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ameniokoa kutoka kwa minyororo ya madawa ya kulevya, usherati wa dunia, na uvutaji wa bangi.
Yeah.
Na sasa namuishia milele.
Ah, nice.
Yeah.
Hizo zote.
Hizo zote. Unashamed, eh? Unashamed.
Yeah. Asante. What do you do saizi uko?
Oh yeah, sahii niko shule.
Aha.
I'm just studying ministry.
Oh, hiyo ni Bible school.
Yeah. Bible school.
We, kutoka kwa drugs mpaka Bible school.
Ai, mi nakwambia hii neema. Ni ile samaki ilimeza nani?
Tweet hiyo, tweet hiyo, tweet hiyo. Samaki ulipata Jonah moment.
Ile samaki ilimeza Jona.
Ehe.
Kanipeleka mahali nafaa kuenda. Yeah.
Just in case uko pale and you're stuck pale kwa drugs, women, alcohol, hizo vitu zote. Here is a living example that Mungu anaweza kutoa hapo na kudrop Bible school.
Yeah. Yep.
Thanks Kim Maze, it's good to have you.
Asante, asante.
How did you even get there? Tuanzie tu hapo kwanza. What are those things by the way struggle nazo? Let's start there.
Lust, porn addiction, and also drugs.
Ah, yeah.
Yeah, mi ni mtu nimekuwa na Mary Jane mbaya, marijuana pale in the streets, unatetea the hub, unasema hii si ni Mungu alipanda hii. Straight up from that kind of deception. In fact, kwa tunaongea na beshte yangu juzi, nasema venye it was such a deception, like unajiambia, yes, mi hakuna mtu na harm, but then again unasahau your body is the temple of the Lord.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Unajibu the wrong questions.
Mm-hmm.
Yeah, sasa like me from that kind of deception to where I am, it's a whole miracle.
Yeah. Yeah.
You know, sijua tunaambiangwa like the biggest miracle is not msee kuponywa mguu, sijui the lame walking, the blind seeing.
Mm. Mm-mm.
It's like the spiritual blind seeing.
Yeah.
Yeah, it's like msee alikuwa na leprosy anakuwa healed, but not the spiritual leprosy which is sin.
Yeah. Mm. Yeah.
Msee anasema Jesus Christ is my Lord and my God.
That's a good point. Mm. Mm.
Huyo msee manze, huyo ndo amepata the greatest miracle ever.
Ah.
So yeah, for me, I have a lot of things I'm trusting God for.
Yeah.
But ikifika kwa if he is a miracle worker, what I am today and what I was, it's a whole earth and nini the sky is difference.
Yeah. Yeah. Awesome.
So mi najua kenye God anaweza do.
Mm. Okay.
Yeah.
That's encouraging to hear. And kuona vile umetoka hapo ukiwa solid. At what point in life, maybe how young were you or how old were you when some of these things zilianza kufanyika? Kuna msee alikulead on, ama it was just curiosity, ama what happened, ama uliona msee mahali ukaitiwa kitu?
Of course, I think me personally, statistically pia inakuwaga drugs and many things huanza experientially.
Yeah. Aha.
Wewe unavutia kwa tu na msee unaambia yeye ni aje nini, si ukam tu tufanyie kitu, ama umeiona sana.
Mm. Mm-hmm.
Unajiuliza, kwani nini nini watu wanafanyaga? So it begins experientially and then ina end up kuwa occasionally.
Yes. Okay.
Ni mara moja. Mimi ni bash pa.
Experientially, alafu inaenda okay. So experientially ni ile tu curious tu ya kuexperience kitu.
Una experience, unataka tu manze jo.
Ah, which can be a one off.
Yeah, it can be like a one time thing. Ni kama tu hivi tu pale experiential, nataka ile tunda iko na nini pale, like unaambia usionje, lakini hiyo tu unataka, especially kwanza mahali unaambia mtu no.
Okay. Na hapo ndio devil whisper.
Ushaisikia ile they say that if you don't want anybody to be, you know what men do kwa ukuta, usiandike hapo ati usikojoe hapa.
Yes.
The moment unaandika hivyo hapo ndo kwani hapo utafanyika nini?
I see. Una invite curiosity sasa. Ama pale kumeandikwa wet paint ndio tupata watu wameshika.
Bas, hapo ndio mtu anaenda kushika.
True story.
So like experientially, occasionally, mara moja moja unasema, yangu itakuwa once a month, I don't want to be an addict.
So from experientially umesema it goes to occasionally. Ah.
Once a month, once in 3 months unafunga shule pale, umeuliza age around hapo 15 16, hapo 15 16 nilikuwa nimeanza.
Mm-hmm. Yeah. 15, 16.
Ni 15 16 years pale.
Hapo ulikuwa high school.
Yeah.
Wait.
Yeah, juu unajua mtu anafikirianga high school ni mtu mdogo, lakini high school ile experience ako nayo hapo, especially to the influence of our media.
Mm.
Si mtu wa kutekiwa lightly.
Yeah, I see.
That's a whole grown up.
I see.
Can I just say something? I think the Jews ndo wanaga, they don't have a word for an adolescent.
Yes.
I don't think they do.
Oh.
Because an adolescent is is someone who wants the privileges of an adult without the responsibilities of one. Unaona? Na kunanga kitu kama hiyo.
Acha tu tweet kwanza. Unasema, an adolescent is someone who wants the privilege of the adults, the responsibility.
Without the responsibilities of one.
Good stuff.
So tukiambia si ati we ni teenager uko tu sawa pale, atalalisha, ataanza kuchoma hapo hivyo.
Yeah. Yes. Yeah.
And that's what happened. Mi nilikuwa najiconsider mtu mzima, watu wakifikiria mi niko pale nimesafisha rada. So yeah, after occasionally, after experientially, occasionally, then now it goes to habitually.
Yes. Ah.
And you really never, like you never know. You never know when you sleep. You never know how the table stand. Unachanga kuwa ati one time mpaka ni leo na mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
Yeah.
Yeah, juu it's a whole tapestry woven by the enemy kukudissuade. A friend of mine, I think we've talked again. A friend of mine alikuwa ananiambia, when someone says that they are getting high, it's not really them getting high.
Yeah. Yeah.
When they get high, it's the ground that sinks. Then they feel like they are high, and then they sink deeper, and so on and so forth, and so on and so forth.
Ah. Yeah.
Mpaka eventually ako rock bottom. So huko ndo nilikuwa nimejipata after sasa ile form 4 pale.
Yeah.
Hai, unajipata tu rock bottom huko hivyo. And na sasa desires zako zinaanza tu kukua carnal tu. Yeah, so now that's where I was for the past many years. So mi nikisema minyororo, like I understand what I'm talking about.
Yeah.
It's no longer a phrase.
Mm-mm.
It's no longer a scripture I have read, man.
Yeah.
It's a life I have lived. It's smiling in the midst of people every Sunday. Juu, of course, nilikuwa naenda church.
Yeah. Oh.
Smiling in the midst of people.
Ulikuwa unaenda ibada kama kawaida?
Hey, Sunday kwanza asubuhi. Keep telling my friends of an instance. One time tulikuwa like we had gone partying and stuff. Inafika one, naambia watu wangu ni aje, me have to go home. Juu kesho ni church.
Juu kesho ni church.
I can't get home by 4 ati nilale mpaka 8.
Wazee.
Lazima niende hii 1 nifike 2 na at least 4-5 hours ndo kesho. Punctuality church. I don't know what was that. I really don't. Like that's just the Holy Spirit.
Wase church walikuwa wanajua ama walikuwa wamecheza chini kabisa?
Hapana, unacheza tu na rada tu. Of course umeficha, but mi nime experience hiyo bondage uko nayo, but nile Christ alikuwa na weep.
Ah.
You know Christ wept twice, like of Lazarus na pia Israel.
Yeah.
Manze, if you knew the things that make for your freedom, hamngekuwa mnatembea venye mnakaa. So mi nilikuwa na hiyo bondage ya hiyo time. Unaenda tu church. Someone said that you're sitting with the weight of the devil on your shoulder mpaka it's difficult to lift your hands. How will you fulfill scripture that says lift up your holy hands?
I see.
You know what these hands have been doing.
Yeah.
So it's a whole nini manze. And then you know the devil anatumianga condemnation vibaya. So inakumaliza tu. So yeah.
Hey. I'm sure there are people by there that are relating pale. Umeketi hivi unajisikia, unajiona kabisa. And you see the whole point you said this year, we just want to have vulnerable conversations so that you can just be here, listen through the stories of others na pia uweze kujiona. Kim, at that time when ukiwa kwa hizo struggles, your age, when those things were going on, what kind of company did you have around? Family walikuwa hapo? Did you have a community around you? Ama everything was haywire?
Not everything was haywire.
Yeah.
Of course, there is always, asema nini sijui, and a desert filled with whatever, there is an oasis of opportunity ama a blessing.
Yeah. Yeah. Yes.
My glimmer in the sky was my mom. Eish. Abraham Lincoln said that no man is poor who has a godly mother.
Okoro pale.
My mom hakuniachilia hizo maombi. Mimi nakwambia, hey, long live mothers manze.
Long live mothers. Long live mothers.
What?
Yeah, they never give up.
Hata mpaka wa leo najua that lady, ile maombi anachapanga pale, spiritual warfare pale juu kijana.
Yeah. Mtumie shout out.
Bana, hey, manze mom, big up, ma, big up yourself. Na kwa nimekutambua manze.
Hey.
Imagine mimi ni last born of 5.
Yeah. Yeah.
Na mimi nimefeel such love equally distributed to every, like I don't know what God did to that lady, because she's prayed over me, she's prayed for me, she's never allowed me to settle for less.
Yeah.
Like ni ile she would know, like
Alikuwa anajua hizi story zote?
alikuwa tu anamezesha. Unajua anakwambia mimi ndo nini ndakushiarete. Mimi ndo
Otherwise translated ni mimi nimekuzaa.
mimi ndo nimekuzaa, Unaniambia nini ati macho yako ati ni vumbi tu, vumbi gani? Vumbi gani?
Ashakuonea huko.
Hey. And my brother mwenye sami nafuata, big up manze, Derek, kutambua.
Yeah. Yeah.
Yeah, hata yeye alikuwa anakuingia home. One time he walked home and he was like, him, na wewe unajua unapotea, yeah? Wewe jua unapotea. And he kept quiet and he went on with his business because he had come late. Niko tu pale movie tu manze, mimi niko high mbaya.
Yeah.
He walked in the door, he leaned on it, he looked at me straight in the face, took a deep breath and said, Kim, unajua unapotea. Wewe jua unapotea. He knows I've never forgotten those words. Ai, yeah, ushaidungwa kwa roho.
Mpaka wa leo. Eh.
Alikuchokora hivi. Yaani unajua kama ni mtu mwingine unaelewa, hata ule mkubwa unasema wewe elewi mahali niko. This one was someone who tumeachana na such a little gap of years. So ni msee tuko in the same age set, unanipata? So which means tunafaa tukuwe to experience the same thing.
Yeah.
But msee kama huyo akiona ati umepotea, ai, you better know umepotea.
Yes. Ah. Yeah.
But that's still not enough conviction because imetoka kwa mwanadamu.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. I see.
Until itoke above, I have known you.
I see.
Until uanze kusikia I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with my loving kindness.
Yes, yes. Yeah, yeah, yeah.
Na utaanza kuunderstand that he can pick you up from the miry clay.
Yeah, yeah.
Hapo ndio utaanza kuunderstand vitu kama hizo.
Good stuff.
So that's where I've been, manze.
Good stuff. Good stuff. Good stuff.
Yeah.
A lot of good things you're saying hapo hivyo. And I hope you guys are still sticking around because in the next video taka Kim atuambie at what exact point did the turnaround come, so that as you also are listening through and maybe pia where you're struggling with your own things, unamsikiza unasema by then najiona hapo, you see. I want him to now pick it up from there, atueleze at what exact point did the tide turn, ukaamua sasa for me hapa it's beyond what my mother is saying ama bro na nizidi.
Yeah.
Please keep sharing this video, share it with your friends, tumia mabrother zako, your colleagues wenye wako caught up in struggles of whatever nature, and comment hapo hivyo down utuelezee pia where you are watching us from, anything you'd want us to pray with you about. Kuna numbers hapo kwa screen you can dial, reach us on all our social media platforms, CITAM Church Online. See you on the next episode. Na usikose